Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Tumefika baada ya kumaliza manabii wote na kuangalia mafunzo muhimu tunayopata katika maisha yao. Sasa tuko katika walmalaku alladhi bila abin wa um la akla la shurba wala nauman lahum. Kule katika manabii iliishia katika Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa wa Taha. Taha ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatimun ndo wa mwisho, da ghayya, wacha upotevu. Alayhi salatu wassalam, juu yao rehema na amani, wa alihim, na jamaa zao, maadama tile ayamu, madamu wa kubakia masiku. Sasa tumefika katika walmalaku alladhi bila abin wa um la akla la shurba wala nauman lahum. Na malaika nao pia ni lazima tuamini, na katika sifa zao kwamba hawana baba, hawana mama, hawana kula, hawana kunywa wala hawana kulala. Wao hawasifiki kwa sifa za wanadamu, si wanaume wala si wanawake wala si khuntha wala hawazai wala hawazalii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kutokamana na nur, na maumbile yao ni kwamba Mwenyezi Mungu amewapa kudra baadhi yao waweza kugura sehemu mpaka sehemu, kujibadilisha shakli. Waja'alu almalaikata alladhina hum ibadur rahmani inatha, wale makafiri maQuraish walikuwa wakiwajalia ni wanawake, ukisema wanawake la haifai, na mwenye kusema hivyo ni kafir. Kwa hiyo na wao ni miili ya kinur ambao kwamba ya wanao roho kama viumbe wengine. Mtume akisema khuliqatil malaikatu min nur wa khuliqal jannu min marijin min nar wa khuliqa adam mimma usifa lakum, yani malaika wameumbwa kwa nur na majini wameumbwa kwa moto na wanadamu wameumbwa vile tulivyosifiwa kwamba wameumbwa na udongo. Wa ahyana yatamathalu li almalaku rajulan fayukallimuni fa'a'i ma yaqul, mara nyingine Mtume asema Jibril hunijia mimi kwa sura ya mwanadamu na nazungumza naye kama kawaida. Na wao wana mbawa, kuna wenye mbawa mbili huku na mbili mbili tatu, wenye mbawa nne kama ilivyokuja katika Surat Fatir, alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ali malaikati rusulan uli ajnihatin, yani wenye mbawa, mathna wa thulatha wa rubaa yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Na imepokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo katika Sahih Muslim kutoka kwa Ibn Mas'ud, Mtume alimuona Jibril na anaombawa 600. Wao hawana kufanya maovu, yani umbile lao kwamba wamtii Mwenyezi Mungu peke yake. Yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun, lile wanaloamrishwa wao walifanya. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yataka wao wayafanya tu. Na wako aina nyingi, kuna alkataba, kuna alhafadha, kuna hamalatul arsh, kuna almusabbihun, kuna almustaghfiruna lilmu'minin, kuna assajidun, kuna as-safun, kuna almutaaqibuna fina bil-layli wa bin-nahar, kuna malaikatu rahma, kuna malaikatun sayyara yabtaguna majalis adh-dhikr. Yani kila aina, kuna wenye kuandika mema, kuna wenye kutuhifadhi sisi, kuna wenye kutuombea msamaha sisi, kuna ambao kwamba wao ni kumsabihi Mwenyezi Mungu peke yake, kuna ambao wao ni kusujudu peke yake, kuna wenye kupiga swafu, kuna ambao wapishana kwetu sisi, kila asubuhi waja wengine wapanda wengine, jioni waja wengine. Kuna ambao wako kwenye Albaitul Maamur wafanya tawaf, kuna ambao kwamba kazi yao ni kutafuta vikao vya kumtaja Mwenyezi Mungu peke yake. Kila aina ya, kuna wenye kubeba arshi. Malaika wako aina nyingi. Wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Lakini muhimu kwa sababu ni wengi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yueleza Albaitul Maamur asema, alipoenda Miraj asema Albaitul Maamur ni nyumba iko mbinguni imelekeana moja kwa moja na Al-Kaaba. Hiyo ni kama Al-Kaaba kwao, waipitia waifanya tawaf malaika. Asema waingia 70,000, wakitoka hawaingii tena wale wale, waingia wengine kila saa 70,000. Sasa ukipiga hesabu ndio utajua malaika wangapi. Yani yamaanisha ni wengi sana, hatuwezi kujua idadi yao. Lakini kwa uchache kuna hawa tafsilu 10 minhum Jibrilu, Mikalu, Israfilu, Azrailu, Munkar, Nakirun wa Raqibun wa kadha, Atidu, Malikun wa Ridwanu ihtadha. Malaika 10 hawa angalau mtu awe atawajua na awajue na kazi zao. Kila mukallaf awe itakidi hawa. Wa kwanza Jibril, na huyu ndo malaika wa wahi ambaye kwamba ndiye balozi ama mjumbe baina Mwenyezi Mungu na manabii wake. Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazalahu ala qalbika biidhnillah, ametajwa katika Qur'ani sehemu nyingi. Pia yuaitwa Ar-Ruhul Amin, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi Ar-Ruhul Amin. Pia yuaitwa Ruhul Qudus, qul nazalahu Ruhul Qudus min rabbika bilhaqi. Pia yuaitwa An-Namus, pale ambapo kwamba Mtume alipoteremkiwa na wahi akakimbia kwa Sayyidatina Khadija. Sayyidatina Khadija akampeleka kwa kazini yake, yani mtoto wa ammi yake ambaye akiitwa Waraka bin Nawfal. Huyu alikuwa yosoma vitabu vya nyuma vilivyotangulia. Akaenda Mtume akamuelezea namna ya yule mtu aliyomjia yuko vipi, akamwambia hadha an-namus alladhi unzila ala Musa, huyu ni yule an-namus ambaye kwamba aliteremshiwa Nabii Musa kumletea wahi. Huyu ndo Jibril, yeye ndio mtukufu wa malaika wote, ndo namba 1 kwa malaika. Mikal ama Mikail naye ni aliyewakilishwa kwa mvua, bahari, mito na riziki. Yeye ndo amewakilishwa na Mwenyezi Mungu ahudumikie mambo kama hayo, kama alivyowakilishwa Jibril kwa mambo ya wahi na kuteremka usiku mtukufu wa Lailatul Qadr ni Jibril na mengineyo. Israfil muwakkalun binafkhi fi sur, huwa amewakilishwa kupuliza ile parapanda ya kusimama kiyama. Atapuliza mara mbili. Kupuliza kwa kwanza, an-nafkhatul ula, watapotea viumbe vote, watakufa isipokuwa Allah jalla jalalu ndo atakayebaki. Na kipulizo cha pili sasa ndo watafufuliwa wote na roho zote zitarudi katika miili siku ya kiyama hiyo. Wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Nafkha mbili atakazozipuliza Israfil. Azrail huyo ndo aliwakilishwa katika kuchukua roho za waja wote. Qul yatawaffakum malakul maut, malakul maut ndo huyo Azrail alladhi wukila bikum hatta idha jaa ahadakumul maut tawaffathu rusulana wa hum la yufarritun. Ni wengi, yeye na wenzake wenye kusaidiana naye wenye kuchukua roho, lakini yeye ndo kiongozi wao kwa kazi kama hii. Munkar na Nakir hawa ni waliowakilishwa katika kumuuliza mwanadamu ama mja katika kaburi lake kuhusu tauhid na kuhusu dini na kuhusu utume. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyoko kwa Tirmidhi asema, idha qubira almayit, maiti atakapowekwa kaburini, ama idha qubira ahadukum atahu malakani, watamjia yeye malaika wawili, aswadani, weusi, azraqani, macho yao ya bluu, yuqalu li ahadihima, mmoja wao huitwa almunkar ni Munkar, wal akhar, mwingine annakir. Au watamjia mja ashaingizwa kaburini kwa hiyo sura iliyoko inaotisha na sauti kali kama radi, wakumuuliza man rabbuka wa man nabiyuka wa ma kitabuka, na maswali kama hayo, Mola wako ni nani, mtume wako ni nani, kitabu chako ni gani? Haya maswali ni mtu maisha yake kama ataishi kulingana na kwamba Mola wake ni Allah, kitabu chake ni Qur'an, mtume wake ni Muhammad, kama ataishi kulingana na haya maneno ndo ataweza kuyajibu. Sio maswali ya kuhifadhiwa na kujibiwa kwa sababu ya kuhifadhi. Kama utahifadhi na utoishi kulingana na haya, ni tabu mtu kuyajibu. Yasemekana kwa kauli nyingine kwamba waumini wao itakuwa ni kwa wepesi na hata watakuwa ni mubashirun na bashir, hata si munkarun na nakir. Lakini wengine wasema la, ni hivi hivyo munkar na nakir kwa waumini na wasiokuwa waumini. Raqibun atid, maana ya raqibun atid ni hafidhun hadhir, mwenye kuhifadhi na kunukuu na ambaye yuko. Malaika wote wawili wenye kuandika haya mema yetu na maovu yetu, kila mmoja wao yaitwa raqibu na atid na mwingine aitwa raqibu na atid. Wengi hufahamu kwamba mmoja ni raqib na mwingine ni atid, lakini kullu wahidin minhuma yusamma bihadhaini lismain, wote katika hao wawili huitwa jina hili, haya majina mawili. Yani wa upande wa kulia aitwa raqibun atid na wa upande wa kushoto aitwa raqibun atid. Yani Hafidhun hadhir, yuko na mwenye kunukuu na kuandika. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna kitu chochote, neno, kitendo chochote ambacho kwamba utakifanya kitakachowapita malaika hao wawili ambao kwamba kila wakati wako na sisi, watuandikia mema yetu na maovu yetu. Wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, wayajua yale mnayoyatenda. Malik huyu ni amewakilishwa moto, ama tuseme mioto saba yote yeye ndo amewakilishwa. Mioto saba ni gani? Jahannam, Ladha, Hutama, Sa'ir, Saqar, Jahim, Alhawiya. Haya ndio tabaka za moto zote hizi. Ama amewakilishiwa huyu Malik. Pamoja na yeye Malik wako Azabania. Azabania wao ni 19, 19 hawa, na kila mmoja katika wao 19 ana jeshi lake. Ndio ile katika Qur'ani, wama ja'alna ashaba alaiha lawahatun lilbashar alaiha 19 wama ja'alna ashaba an-nari illa malaika wama ja'alna iddatahum, mpaka mwisho. Kiongozi wao, msimamizi wa moto ni Malik wa moto yote haya, na Azabania 19. Ridwan huyo ndio aliwakilishwa kusimamia pepo, nazo pia ni pepo saba: Firdaus na Almawa, Alkhuld na An-Naim na Adn na Darus Salam na Darul Jalal. Na hizi ni daraja pia za pepo, kama ambavyo kwamba pepo ni daraja ya kwenda juu, moto ni mashimo kushuka chini. Hawa ndio malaika muhimu 10 ambao kwamba twafaa tuwajue na tuitakidi. Beti zinazofuata insha Allah taala ni kuhusu vitabu ambavyo kwamba twafaa kuvijua na kuvitambua, navyo ni vitabu vinne kama itakavyokuja insha Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi ajma'in.